Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Tanzania. Sio cheo kidogo hiki. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa dini ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi Mungu aliyompa
Yeah.
na kumwombea katika utekelezaji wa majukumu alionayo kwa taifa.
Mm.
Lakini ukimpenda rais wako unaonekana wewe tena kwa wakati huu unaonekana wewe hufai katika jamii. Oh, mimi IPM nilikuwa nakukubali sana, nilikuwa nakuamini sana, kuanzia leo basi sawa, kama kumpenda rais wako ni kuondoa uaminifu wangu, it's okay.
Mm.
Unaona mimi nashambuliwa kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri nimetukanwa sana mimi.
Mm.
Kuna watu zaidi ya 100 YouTube kule walikuwa wanatukana. 100.
Oh, ni kutukana tu.
Tofauti tofauti. Wewe shetani, nimeitwa pepo, nimeitwa utakufa. Nimetukanwa sana. Sijajibu hata hivi.
Moja.
Kuna mtu mmoja handsome, rais afu handsome, anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nafikiri huyu ndo rais handsome Afrika.
Mm.
Ni vile tu nyinyi waandishi habari hamtaki kumpa cheo chake. Rais handsome. Alisema sio kwamba sisikii,
Mm.
sio kwamba sioni, sio kwamba siambiwi, sio kwamba sijui, lakini uwezo wa kujibu ninao, lakini sijaona faida ya kujibu hayo.
Ya kujibu.
Hayo ni maneno mazito sana kwa wenye akili.
Mm.
Kiongozi lazima uwe na uwezo wa kujua najibu nini, na nikijibu faida yake ni nini, ni hasara au tunajenga au tunabomoa? Kwa sababu wako watu duniani ni kasuku, wao lazima waongee.
Kasuko hao.
Kasuku wao kaka. Yaani wewe fanya unachoweza, yaani wewe kamjengea hadi nyumba yake ya kuishi. Hao ni kasuku kaka.
Mm.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya Tanzania,
Mm.
yako mambo mengi ya kumzungumzia mazuri na haiwezi kutosha kupata muda wote wa kuyazungumzia hayo mambo aliyoyafanya mazuri katika maisha.
Yeah.
Mtu mwema ni yule anayeangalia mazuri mengi kuliko ni mabaya machache. Na dunia ya leo tunaowapenda watu hawaamini kama tunaweza tukawapenda, na tukiongea kwamba tunawapenda, yako majina matatu tunapewa. La kwanza tunajipendekeza.
Mm.
Siku hizi kuna hii chawa bwana, IPM chawa.
Chawa huyo.
La tatu anataka cheo, anataka kuteuliwa. Sasa sijui mimi IPM niteuliwe niwe nani? You see?
Mm.
La nne njaa, anataka bahasha. Unaelewa vizuri? Mambo mangapi? Matatu.
Hata.
Utaitwa chawa, utaambiwa unataka cheo au unataka bahasha. Lakini kama tu mwanadamu mwenye akili timamu, kumsifia rais wako ni unajipendekeza nini? Ni sawasawa watu wamsifia IPM. Kwa nini waitwe chawa kwa kumpenda IPM? Hakuna kificho kwa sasa hivi kwamba mimi ndio mhubiri pekee Tanzania ninayefuatiliwa na wanaume kuliko mhubiri yoyote.
Mm.
Si mmenipa nyie takwimu hiyo
Yeah.
mwezi wa 3? Sasa hakuna maana kwamba eti wanaume wanajipendekeza kwangu.
Kwa nini wanamfuatilia?
Kwa nini namfuatilia IPM? Watu milioni 400, si ndio?
Mm.
Wakinifuatilia mimi IPM, Wakanambia tunakukubali kwa kazi unaoifanya, we ni mhubiri mzuri. Haina maana kwamba wao wamekuwa chawa kwangu,
Ni kweli.
ina maana ni ule upendo wao kwangu.
Yeah.
Na kwa wakati huu, kwa miezi hii, kumzungumzia rais ni kutafuta matusi ambao hujawahi kuyaona toka uzaliwe. Lakini hizi ni nyakati zote. Ijapokuwa mimi IPM kusema ukweli, hakuna nyakati ambayo nimewahi kuzungumza mimi mbele ya kamera juu ya kiongozi yoyote wa kitaifa. Lakini kaka, mzazi ni mzazi. Mzazi huyu ni mzazi.
Ni mzazi.
Kumletea kiburi mzazi ni kutafuta laana kwa wenye akili. Lakini sasa Mwenyezi Mungu kwenye bustani ya Eden alimuumba mwanaume, akamweka na mwanamke, akamwambia wewe utakuwa msaidizi. Sasa sisi tunahitaji usaidizi. Mwenyezi Mungu amempa nafasi kubwa ya urais, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, rais na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya Tanzania. Sio cheo kidogo hiki. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa dini ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nafasi Mungu aliyompa
Yeah.
na kumwombea katika utekelezaji wa majukumu alionayo kwa taifa, kuhakikisha taifa liko salama, lina amani na hakuna mtu anayefanyaje, anayeleta vurugu au uchochezi wowote mbaya wa kutaka kuvuruga amani, kuhakikisha kwa Mheshimiwa Rais anasimamia haki, utawala bora, watu wako salama, watu wanakula, maendeleo yanapatikana, taa zinawaka, ili nchi iweze kuwa nzuri katika muonekano na mtazamo wa watu wote. Sasa jambo muhimu ambalo jamii kubwa ilikuwa imelipenda ni ile kasi ambayo Mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli alikuwa anaikimbiza ya miradi. Sasa amefanya pale ambapo John Pombe Magufuli alikuwa ameishia, nimeona amechukua hiyo nafasi, amefanya na anaendelea kufanya. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu wakati huu ambao umebakia sasa amwezeshe kukamilisha sasa yale ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia kwa ajili ya mustakabali wa taifa.
Sawa sawa.
Jingine ni ile hali ya kutaka amani, utu, watu wasiumie, kutafuta suluhu kama jina lake. Wapinzani tukae chini, tufanyaje? Tuzungumze, si ndio? Sasa kipata kiongozi anayetaka watu wazungumze ni kiongozi mzuri sana.
Hiyo ni upatanisho.
Kutaka reconciliation ni kiongozi mzuri sana kuliko ni kiongozi ambaye hataki kusikia anayoendelea kwa wenzie, kwa sababu wameyaweka wao wenyewe kwamba kuwe na upinzani, kuwe na hivi, kuwe na hivi na nini. Kwa hiyo kiongozi anayewaunganisha watu wote kuwa kitu kimoja ni kiongozi mzuri. Kwa namuombea Mwenyezi Mungu ampe hekima zaidi ya kuendelea kufanyaje, kuleta suluhu katika taifa, katika viongozi, ili tuweze kuwa watu wamoja, tusonge mbele na Tanzania yetu tuendelee kuwa bora na kustawi zaidi.
Okay.
Lakini mimi I feel proud kuwa na rais mwanamke, kwa sababu kuna mataifa hata hao wanaume hawajafanya aliyofanya mwanamke, lakini hawawezi kuwa na huo utulivu wa kuwa na amani katika nchi kama ambavyo ipo katika taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay. Okay. Kuna baadhi ya watu wanaona jambo rahisi tu na la kawaida kumtukana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hii unaionaje?
Malezi ya utoto yanatofautiana na malezi ya utu uzima.
Okay.
Unaona, mimi nashambuliwa kwenye mitandao ya kijamii, nafikiri nimetukanwa sana mimi. Kuna watu zaidi ya 100 YouTube kule walikuwa wanatukana, 100 tofauti tofauti.
Oh, ni kutukana tu.
Wewe shetani, nimeitwa pepo, nimeitwa utakufa, nimetukanwa sana, sijajibu hata hivi.
Moja.
Kuna mtu mmoja handsome, rais afu handsome, anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete. Nafikiri huyu ndo rais handsome Afrika. Ni vile tu nyinyi waandishi wa habari hamtaki kumpa cheo chake. Rais handsome. Alisema sio kwamba sisikii, sio kwamba sioni, sio kwamba siambiwi, sio kwamba sijui, lakini uwezo wa kujibu ninao, lakini sijaona faida ya kujibu hayo.
Ya kujibu.
Hayo ni maneno mazito sana kwa wenye akili. Kiongozi lazima uwe na uwezo wa kujua najibu nini, na nikijibu faida yake ni nini, ni hasara au tunajenga au tunabomoa? Kwa sababu wako watu duniani ni kasuku, wao lazima waongee.
Kasuku hao.
Kasuku wao kaka, yaani wewe fanya unachoweza, yaani wewe kamjengea hadi nyumba yake ya kuishi, hao ni kasuku kaka.
Mbona pako hivi hapa?
Mbona pako hivi, mbona ibati iko hivi hivi, na umemjengea hajatoa hata 100, anakosoa tu.
Anakosoa.
Ukiongea hivyo unaonekana chawa, lakini mimi nakwambia bora uitwe chawa kwa ajili ya nchi yako. Sasa mimi sizungumzie hapa swala la chama, mimi nazungumzia nchi. Ni rais yupi hajatukanwa? Yupi? Mimi sitaki, mimi sisemi hivi kutaka sijui nataka uteuzi gani. Mimi tayari nishateuliwa na Mungu.
Umtumikie.
Hakuna namna yoyote mimi sijui nitapewa jimbo, sijui simamia kuwa waziri, hakuna, haiwezekani hivyo. Cheo gani nataka mimi au na bahasha ipi nataka? Mwenyezi Mungu namshukuru anipa riziki. Bahasha ipi nataka sasa? Lakini ukimpenda rais wako unaonekana wewe tena kwa wakati huu unaonekana wewe hufai katika jamii. Oh, mimi IPM nilikuwa nakukubali sana, nilikuwa nakuamini sana, kuanzia leo basi sawa. Kama kumpenda rais wako ni kuondoa uaminifu wangu, it's okay. Itakufaa nini upendwe na ulimwengu mzima uikose mbingu? Lakini itakufaa nini ulete machafuko katika nchi kwa ajili ya watu fulani? Inakufaa nini? Hakuna mtu anapenda machafuko katika nchi. Hakuna mtu anapenda mtu afe, hayupo. Hata Mheshimiwa Rais ni Daktari Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, siamini hata sekunde kwamba anaweza akafurahia kuona nafsi ya mtu inatolewa. Siamini hivyo. Yule amesoma dini.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.